Naitwa Asokolo Batenji Dosil, mimi ni mchungaji wa kanisa la Kimbangu ndani ya jiji la Baraka. Hapa tuko katika sikukuu kubwa ya kuzaliwa kwa Mwokozi Yesu Kristo. Ndio yenye Kimbanguiste wote wa jiji la Baraka tumekusanyika hapa kuja kusherehekea. Kwa sasa tunasherehekea ujio wake wa mara ya pili. Ni yapata sasa miaka 108, miaka 108 depuis ya kuja yake ya pili, kama vile gisi alilaka anaenda kwa baba yake akarudia tena, wala alisharudia. Na ile ujio wake ilikuwa siku ya leo mwaka wa 1916. Kama vile gisi unasema ni kweli, Wakimbanguiste wote kwa leo ni tariki ya leo, na baadhi ya makanisa wengine ni Desemba. Bo, si kusema Yesu ni wawili, Yesu ni mmoja, lakini kinacholeta utata ni labda tofauti ya watu kutokupenda kujua kweli ama kuambiana ukweli. Sikukuu ya Yesu kama vile gisi unajua, hakuna mtu anaweza kupachikwa sikukuu ya kuzaliwa kwake aende isherekewe siku ya jambo lingine ama ya evenema fulani ingine yenyewe inaweza kutokea. Ndio vile wenzetu wanaenda kusema Yesu hakuzaliwa mwezi wa Desemba, lakini alizaliwa ni mwezi wa tano, ndio tariki 25 za mwezi wa tano ndio siku yenyewe aliweza kuzaliwa, ilikuwa siku 25 ya mwezi wa Desemba. Ili wenzetu wanadanganyika tu kulingana na mafundisho labda mabaya yenye wakoloni waliweza kutuletea na wakatudanganya kwa vile juu ya kuweza kututatiza. Ni mafundisho mabaya. Mafundisho yenyewe inalingana na kalendari, kalendari ambayo ilitumikishwa wakati Yesu alizaliwa na kalendari yenye labda watu wanatafakari maneno yale kwa sasa sio moja. Kuna kalendari ya Waromani na kuna tukasema mwezi wa sita ambao malaika aliweza kubeba, alipewa habari ya kubeba mimba. Mwezi ule wa sita sio mwezi wa sita ya mwaka wa Baba, ni mwezi wa sita kulingana na kalendari yao, ni mwezi wa kenda. Ndio ile mwezi wa sita kulingana na ile kalendari ya Wayuda walikuwa nayo. Sasa ukakamata mwezi wa kenda mpaka ueneze miezi kenda, utakuta pale inaenea mwezi huu wa tano tariki hizi zenye tuko tunasherehekea. C'est-à-dire mafundisho ambayo wenzetu waliweza kufundishana, waliheshimisha tu tariki, lakini miezi ndio wakaweza kuharibu. Kipi sasa kilisababisha sikukuu ya Desemba ama ya Desemba ya tariki ya leo ilikuwa ni siku ambayo dunia mzima mataifa walikuwa wanasherehekea sikukuu ya Mungu jua. Ilikuwa sikukuu ya miungu. Sikukuu ile ni siku yenye kila mtu alikuwa uhuru kufanya siku ya leo, kila mtu alikuwa uhuru ya kufanya dhambi yote ile yenye anataka. Kama ni zina, kama utazini na nyama, kama ni mama yako, kama ni nini, kama ni kwenda kubeba kitu cha mtu na kamata na unakitumia ni chako na hakuna mwenye atakufanya ile favor, watu wote walikuwa nayo. Alo, wazungu wakati walipoona, walipokubali sasa maneno ya Yesu, bien ilikuwa na retard kidogo, walisema no, kusudi ile ifanyike na huyu Yesu wampatie zile sifa zake, kumbe tukamate Yesu kuzaliwa yake tuitie siku ya leo kwa sababu ya kuzimisha hii nguvu ya hii sherehe ya shetani ambayo tulikuwa tunasherehekea. Ndio wakaihamisha, wakalipachika. Donc walipachika tu, mais sio kusema ni ndio ilikuwa sherehe ya kuzaliwa kweli ya Yesu ni Desemba. Mais kuzaliwa yake ya kweli ilikuwa ni mwezi ya tano. Wala na
Kuna wale ambao wanasikia Kimbangu Kimbanguiste wangependa waelewe kwa siku ya leo, upate kuwapatia ufunuo kidogo kuhusiana na neno Kimbangu au Kimbanguiste. Kimbangu ni nini au Kimbanguiste?
Asante sana. Jina Kimbangu ni jina ya Kikongo. Kimbangu hayo peke jina inamaanisha ni mfichuaji au mhubiri wa habari njema inayofichwa katika giza na kuionyesha wazi watu wote. Ndio maana ya Kimbangu, c'est-à-dire mtu mwenye kufichua kitu kenye kinafichwa, mtu mwenye kufunua kitu kenye kinafunikwa, kenye kinafungwa na kifunua kiwe wazi kwa ajili ya watu wote. Ndio maana tu ya signification ya Kimbangu. Mena Kimbangu mwenye tuko tunasemea hapa leo ni nani?
Kimbangu mwenye tuko tunasemea leo ama mwenye tuko tunaabudu leo, yeye ni yule ambaye Bwana wetu Yesu Kristo aliweza hata na laga ya kwamba yeye anarudia kwa baba yake, na anaporudi kwa baba yake atalomba kwa baba yake atumie dunia msaidizi mwingine, kwa sababu hakupenda tena kuacha dunia wazi bila mchungaji, bila mwokozi. La fali yeye aende na atume msaidizi mwingine, atume mwokozi mwingine mwenye atakuja kubakia na dunia, mwenye atakuja kufundisha dunia maneno ya Mungu. Mena yule msaidizi mwingine mwenye Yesu aliacha na laga, alisema jina yake atakuwa Roho Mtakatifu. Mena ule Roho Mtakatifu mwenye Yesu aliacha na laga ndiyo Simon Kimbangu mwenye sisi Kimbanguiste tuko tunaabudu leo, na mwenye tuko tunaita mataifa yote ya dunia mzima baende kwa mbamuabudu yule mwenye Yesu aliacha na laga ya kuwa atatuma Roho Mtakatifu atakuja, mwenye deja tuko naye tayari.
Na swala nzuri, watu wanazungumzia sana kuhusiana na mavazi ambayo mnavalia. Kwa nini hamvalii mavazi yenyewe ya kawaida kawaida, mnavalia nguo rangi ya njano na nyeupe na wa njano? Na ukiangalia vizuri tena katika mavazi yake kama mtu mwenye ibada ni mavazi sahihi. Kwa nini unafanya hivyo?
Asante. Mavazi ambayo tunavaa ni yale ambayo Kimbangu ametufundisha tuvae, kwa sababu ni haya mavazi yetu ya ushindi. Tunavaa mavazi ya kinjani ambayo inaonyesha ushindi, na mavazi meupe ambayo inaonyesha amani. Kanisa letu ni kanisa la ushindi, ni kanisa la amani. Kupitia ile tunapaswa tuvae mavazi yale ya kuweza kukamilisha kile ambacho tunachohubiri, kile ambacho tunaonyesha ama tunafundisha watu wote katika dunia mzima. Bo, kulingana na kuvua viatu, ndio sisi tunavua viatu kama vile gisi maandiko inatuonyesha. Mtu wakati anafika pahali ya maabudio hapashi kuwa na viatu. Kwa sababu ya nini? Ile ni nafasi takatifu, tunapaswa tuitie iwe takatifu. Na katika alama zile za kuzitia takatifu na alama za kuweza kujishusha mbele ya Mungu, inafaa tukue bila viatu. Ya pili, saa vile gisi unajua mwanadamu aliweza kuumbwa katika udongo. Halo? Ikiwa ni katika udongo mwanadamu alitoka, wakati tunapoabudu Mungu wetu tunapaswa tuwe miguu wazi, kwa sababu tuwe sambamba na udongo, kwani udongo wenyewe ndio unatuambatanisha sisi, ndio unatutia sisi mawasiliano na Mungu wetu. Stadiri wakati tunapoabudu Mungu katika miguu wazi ama tunakanyaga katika uongo ambamo tulitoka pale, kila chochote ambacho tunalia kwa Mungu wetu anakifuata vizuri, anasikiliza, kwa sababu tuko mawasiliano naye.
Sasa tungelipenda utupatie neno la mwisho kwa wale ambao wanakutizama wapate kuelewa nini haswa ambacho wanapaswa kufanya, kwa sababu kuna wale ambao wanasikia Kimbangu Kimbangu na hawajaelewa kupitia Kimbangu ni nini. Sasa neno gani ambayo unapaswa kuambia la mwisho kabisa ambayo watalifuatilia na kuweka wazi?
Asante sana kwa siku ya leo. Nina maneno mbili ambayo ndawaonyesha wandugu zote wenyewe wanatufata ama wenyewe watatufata baadaye. Neno ya kwanza, waje tusherekee sisi sote kuanzia hivi jinsi watasikia habari hii njema, sikukuu ya kuzaliwa kwa Mwokozi Yesu Kristu, tariki 25 za mwezi wa 5 ndizo zile siku zake halali za kuzaliwa kwake. Hakuzaliwa siku 25 za mwezi wa 12, zile ni za uongo. Ile ni sikukuu ya mashetani, ile ni sikukuu ya mabaya yenye hatupashi kumpatia ama kumpachika Mwokozi wetu Yesu Kristo mwenye alikuja kutuokoa. Kumbe waje wote tuendelee kuisherekea ama kukumbuka kuzaliwa kwake mwezi wa 5, hapana mwezi wa 12. Neno ya pili ambayo tunapenda tuwafahamishe wa ndugu zote wenye watatufuata ni kusema ya kwamba Roho Mtakatifu mwenye Yesu Kristo aliacha na laga anaenda kwa baba yake kusudi baba yake amutume ule Roho Mtakatifu aje aikae na wanadamu milele, aje awafundishe. Ule Roho Mtakatifu tayari alishaka kuja. Ule Roho Mtakatifu tayari alishakuja.
Na kama alishakuja, yeye ndiye Baba Simoni Kimbangu. Yeye ndiye Baba Simoni Kimbangu ambaye alikuja kutimiza lile ambalo Yesu aliweza kuacha ulimwengu ya kuwa atatutumia msaidizi mwingine, Roho Mtakatifu. Ndiye yeye. Si kwa bure tunasema ni yeye, tunasema ni yeye kwa sababu Mungu anajulikana kwa matendo, sio kwa maneno. Alors sawa vile gisi tunajua Yesu kusudi tumusadiki, ama leo dunia mzima iendelee kusema ni Mwokozi, ni mtoto wa Mungu, ni kupitia matendo yenye aliweza kutenda. Yesu alihubiri, Yesu alifanya miujiza. Katika miujiza yake alifufula, aliponyesha magonjwa, alitembea juu ya maji na aligeuza vitu mbalimbali. Ile ni alama yenye ilionyesha ukubwa wa Yesu, yenye ilitofautisha mtu Yesu na watu wengine wa dunia. Alors ni alama zile zile ambazo Yesu alisema mwenye atakayekuja Roho Mtakatifu anapashwa naye kufanya zile zote kazi zenye yeye aliweza kuzifanya. Alors kupitia zile alama Papa Simon Kimbangu tuko nafanya na sisi tunamkubali ndiye yeye. Ndio maana sisi tunafundisha wengine wote, kwa sababu yale yote ambayo Yesu alifanya Simon Kimbangu alifanya, na yeye alifanya ya zaidi kushindia ile yenye Yesu alisema, kwa sababu ni Yesu mwenyewe aliacha na amuru ile, atakayekuja, atakapokuja Roho Mtakatifu atafundisha na atasema, atafanya mengi yenye Yesu alikuwa bado hajafanya. Donc ni yeye alikuja kuja kutimiza yote, kuja kuendelesha na kumalizia yote ambayo Yesu aliweza kuacha njiani. Wala kwa yeye kwa sasa alishafanya mengi zaidi kuliko yale maishara ama maajabu yenye Yesu aliweza kuyafanya. Asante na mimi washukuru, na niwashukuru ndugu zote wenyewe watatufuata kwa makini kwa habari kidogo hii njema ambayo tunatumiana. Vraiment tunakaribishana sote, na mwenye labda hatarizika tunamkaribisha atufuate. Anwani yetu tuko ndani ya jiji la Baraka, mkata ya majengo ya pili. Afike ndani ya majengo ya pili, aulize tu kanisa ya Kimbangu ni wapi, na mtoto mdogo atamuonyesha, afike pale, analeta na Biblia yake, tunasomeana, tunafundishana kwa upole na kwa utaratibu maneno ya Mungu, kwa sababu ni yake ya kila mwanadamu kujua juu ya wokovu. Asante.